Back again kwenye Urban TV, Urban Vibes, na kama kawaida kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakurushia updates kwenye mtandao wa YouTube. Lakini kabla hatujaendelea, mshikaji wangu, hakikisha kwamba ume subscribe kwenye button nyekundu hapo chini, kuwe mtu wa kwanza ambaye utakuwa unapata updates kila time tutakuwa tunakipandisha kwenye mtandao wetu wa YouTube. Kumbuka kwamba YouTube account ni King Faya Official. Okay, so siku ya leo nataka nifanye kijanja na utofauti fulani hivi. In the count of 1, 2, 3, you subscribe to my YouTube channel. So we go. 1, 2, 3. Thank you for subscribing to my YouTube channel. And straight away nataka tupige gumzo kila kitu ambayo inaendelea kwenye mitaa na story ambazo zina trend kwenye mitaa ya East Africa kuanzia Kenya, Uganda na Tanzania mazee. Na siku ya leo niko na story tatu main stories. Story ya kwanza ni ya Eric Omondi ambaye amenunua nyumba yake pale Karen. Alafu story ya pili ni story yake Mr Seed na Nimo ambaye ni mpenzi wake. Alafu story ya tatu ni Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna pamoja na Nasib Junior ambaye ni mtoto wake Tanasha Donna. Okay. So kwenye story ya kwanza, story ya Eric Omondi mazee, ilikuwa jana Snoop Dogg alikuwa amepost video ya Eric Omondi akifanya ile, kuna comedy fulani Eric Omondi alikuwa anacheza bali pale, alafu Snoop Dogg akapost kwenye mtandao wake wa Instagram ambayo ina watu wanamfuatilia watu milioni 65. So Snoop Dogg alikuwa ameposti video ya Eric Omondi na watu zaidi ya milioni 9 walikuwa wamewatch wakati nilikuwa naitazama. Alafu Eric Omondi akaja na yeye na furaha sana ashikiki, akasema kwamba finally I have made it. Watu 9 million in the US are watching my video after 14 years of hard work. And you know kulikuwa na story ambazo zilikuwa zinaendelea, story yake Eric Omondi kununua nyumba Karen, alafu watu wakasema kwamba hii nyumba inauzwa ama vipi. So baada hapo Eric Omondi amepost kwenye mtandao wake wa Instagram akasema kwamba this is what 14 years of hard work means. Yani nimenunua nyumba ya 141 million, lakini watu waamini kwamba comedian, msanii, content creator anaweza akanunua nyumba ya kiasi hicho cha pesa. Akasema kwamba hii ni kitu ambacho inaweza fanyika kwa kila mtu mazee. Na ikawa ni kama wanahapa watu inspiration kwamba kwa kila kitu ambacho unakifanya hakikisha kwamba unaweka bidii, alafu unazidisha juhudi kila siku unapoamka, uhakikishe kwamba unajisogeza kutoka penye ulikuwa siku ya jana, leo upitishe kiasi ama vipi. So Eric Omondi amekuja ku clear the rumors kwa kupost picha ya title deed ya yake ya hiyo nyumba, akasema kwamba kweli ilikuwa nyumba ambayo ilikuwa lodging, watu walikuwa wanatumia 6000 per night, na amesikia hivyo eh. Lakini sasa nimenunua, ni yangu. Okay? Right. So kwenye story ya pili ni ya Mr Seed pamoja na Nimo Gachuri ambaye ni mpenzi wake. Watu walikuwa wanasema kwamba Mr Seed na Nimo Gachuri, yani Mr Seed alisema walipatana na Nimo wakati ambapo alikuwa na mpenzi wake. Yani so funny that Mr Seed alikuwa na girlfriend wake ndo akapatana na Nimo Gachuri mazi. Yani ilikuwa story fulani hivi ya Mr. alikuwa anafanyiwa interview pale Radio Maisha na Mwende pamoja na Clemo. So akasema kwamba nilipatana na mpenzi wangu nikiwa na girlfriend wangu. Sijui kama wanielewa eh? Yani uko na girlfriend wako alafu unampata mpenzi ambaye sasa ana date kwa sasa. Yani ilikuwa kitu fulani tricky hapa. Alafu Nimo akasema kwamba at that time alikuwa na date. So wale mabesha wa Mr Seed walikuwa wanapitia pia walikuwa mabesha wa Nimo. So Mr Seed akampenda mtoto wa kike, akafuatilia kutafuta namba yake lakini hakuipata hiyo siku. So baada ya miezi 3 akapata namba ya Nimo. Alafu akalonga Nimo akamwambia niko na mpenzi kwa muda huu, labda ungoje. So Mr Seed akasema inshallah kama kuna mpenzi sitaingilia mapenzi yako. So baada hapo, baada ya kitu kama wiki 2, Nimo akamtext Mr Seed akamwambia imagine tumeachana. So Mr Seed akasema kwamba hii ndio nafasi yangu ya kupenyeza nipate mpenzi. Mpaka wa leo wameoana na kuna mtoto anaitwa Golda. Ilikuwa ni media tour ya dawa ya baridi inaitwa One Only One. Lakini watu wameipenda pale TikTok, watu wanaita dawa ya baridi. So niambie, je, ishawahi kufika point kwamba unampata mpenzi mpya wakati kuna mpenzi wako kwa hiyo time? Inakuwa tricky sana dunia ya sasa wazee. Ukichepuka na mtoto wa kike alafu mpate mwingine mzuri, unatoka naye ama vipi? Right. Na story ya mwisho kabisa ni story yake Na stori ya mwisho kabisa ni stori yake Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna pamoja na Nasib Junior. Unajua Oktoba tarehe 2 ni birthday ya Diamond Platnumz na pia ni birthday ya Nasib Junior ambaye ni mtoto wake Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. So Diamond ameiposti video fulani hivi, picha fulani ya Nasib Junior alafu akaweka emoji ya love ya white hivi. Yaani watu wanasema kwamba ni kama hakuna mapenzi kati ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz pamoja na Nasib Junior. Manake tumezoea wakati ni birthday ya mtoto kama Tiffah, Diamond anaandika maneno mingi, lakini kwa round hii birthday ya Nasib Junior tu amepost picha yake alafu akaweka tu emoji fulani hivi tu alafu kaisha hivyo. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna amepost akapiga story kibao pale alafu akamwishia mtoto wake birthday. So ni kama there's trouble in paradise, na tumesikia uvumi kwamba Tanasha Donna ilikuwa inafaa atokee kwenye video, akuwe video vixen kwenye ngoma ya Naanzaje, lakini Tanasha akacheza chini akakataa kuapia kwenye hiyo video. Na tukizungumza kwa sasa Tanasha Donna ako Zanzibar, Tanzania. Sijui kama ni mishe mishe za kushoot video yake pamoja na Diamond Platnumz ama ni mishemishe zake za birthday ya mtoto wake, hatujui. Lakini kama kawaida tunamwish Nasib Junior happy second birthday hapa ndani ya Urban TV. Na kama kawaida mshikaji wangu, ikifika siku ya kesho tutakuja na updates zingine mengi, lakini hakikisha kwamba kabla hujatoka, kama uko umesubscribe, hakikisha kwamba umesubscribe kwenye button nyekundu hapo chini, ukuwe mtu wa kwanza kupata updates kila time tunakipandisha kwenye mtandao wetu ama vipi? Alright. Hadi hapo nimehitimisha update ya siku ya leo. Hakikisha kwamba unafuatana nami siku ya kesho nikupe update zaidi. Call me King Faya Official and Urban TV. Tambua mastaa wako wewe.